Mi naitwa Simon Mponji, CPA Simon Mponji. Nimekuwa kwenye board, yani nilikuwa mjumbe wa board kwa wa zamani kwa kipindi viwili. Na baadaye nikaombwa na board kuchukua majukumu mengine ndani ya NBAA ya kusimamia uboreshaji wa utendaji wa maauditors. Katika kipindi hicho ambacho sisi tulikuwa kwenye board, mimi nimeona kuna mambo mawili. La kwanza ambalo kitu ambacho hakijabadilika NBAA toka enzi hizo, na kitu kizuri sana kwa maana kwamba NBAA na wafanyakazi wake wamekuwa kitu kimoja toka enzi hizo, na wafanyakazi wa NBAA wamekuwa kitu kimoja, wameshirikiana sana na management yao, na management pamoja na wafanyakazi wamefanya kazi kama kitu kimoja. Kwa hiyo hii ni sifa ambayo tumeiona toka zamani. Mambo mengine ambayo nimeona ambayo yamebadilika ni kwamba board yenyewe na members wake wameongezeka sana toka kipindi hicho, wakati ambacho sisi tulipokuwa kwenye board, makampuni ya audit yalikuwa machache na hata members CPA walikuwa sio wengi kama sasa hivi. Kitu ambacho sifa nzuri NBAA toka wakati huo wa board na hata kabla sisi hatujaingia kwenye board ni kwamba idara ya mitihani imefanya kazi nzuri sana. Ni record ambayo haijakuwa broken, kwa maana kwamba utendaji wa NBAA kwa kuhusikana na mitihani imekuwa ni mzuri sana. Hakuna malalamiko, hakuna wanaita kuibiwa mitihani wala scandals ambazo zinazohusika na shughuli za mitihani. Kwa hiyo na yenyewe ni rekodi ambayo imekuwa nzuri sana toka NBAA imeanza. Na kwa sasa hivi pamoja na wingi wa wanafunzi na wingi wa members, vile vile ile uadilifu wa idara zile zote zimekuwa safi kabisa. Kwa sasa hivi mimi nina ile jukumu la kuangalia utendaji wa maodita tu, lakini namba ya maodita imeongezeka sana na malalamiko kati ya maodita pamoja na wateja wao vile vile imeongezeka. Kwa hiyo katika kipindi chetu cha zamani kulikuwa na malalamiko machache sana, kwa sababu maodita wenyewe kwanza walikuwa wachache. La pili ni kwamba mawasiliano kati ya NBAA na maodita ulikuwa kidogo hafifu, kwa maana kwamba inabidi enzi hizo kuandika barua kuja hapa NBAA lakini kwa sasa hivi kutokana na uboreshaji wa mfumo wa mawasiliano imekuwa rahisi sana kwa members pamoja na wahasibu na maodita kucommunicate na regulator wao ambao ni NBAA. Kwa hiyo kuna mfumo wa email, kuna WhatsApp na nini. Kwa hiyo watu wanakuwa hawana haja ya kuja NBAA kila wakati kwa ajili ya kutoa malalamiko au kutoa maoni yao. Kwa hiyo hii imekuwa ni jambo zuri sana kwa maana kwamba kila mtu sasa anaishi kisasa na Hakuna watu sasa, kuna haja ya kuja hapa physically, wanaweza kashughulikiwa huko waliko, ila kwa kita kesi za disciplinary inabidi sisi katika idara yetu tunaenda kwa hizo firms kwa ajili ya kuchunguza haya malalamiko. Kwa hiyo inakuwa communication inakuwa mzuri vizuri vizuri sana. Na kitu ambacho tunachoona kwa ajili ya huko mbele, tunawahimiza maodita wetu watumie technology kwa sababu ndio njia rahisi ya utendaji wa kazi kwa kila mtu, NBAA pamoja na wao wenyewe na wateja wao. Kwa hiyo ni kitu ambacho katika kipindi changu nimeona haya mabadiliko ya utendaji wa kila mtu, utendaji wa maodita, utendaji wa wahasibu wetu na utendaji wa NBAA.